Nachukua fursa hii kuipongeza sana kampuni ya Belta kwa ubunifu huu mzuri, kwani ubunifu huu mzuri huu mliofanya wa kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama na rafiki kwa Watanzania, mmefanya kitu kizuri sana. Na kwa niaba ya Katibu Mkuu niwaahidi tu tutawapa ushirikiano wa dhati mtakaohitaji kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama na takataka hizi za magazeti, takataka za makaratasi haziendelei kutupwa ovyo mitaani na hivyo kuhatarisha mazingira yetu na ikiwemo kuhatarisha afya za Watanzania. Tunawapongeza sana na tuko tayari kuwapa ushirikiano wote mtakaohitaji. Kampuni hii katika harakati za utunzaji wa mazingira na kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais za utunzaji wa mazingira na swala zima la kupunguza hewa joto katika anga, inajishughulisha kutengeneza product hizi za kalamu. Ziko hizi notebook ambazo zinatengenezwa kutumia magazeti, ule uchafu wa magazeti ambayo yamekwishatumika, wanaongeza thamani kutengeneza hizi notebook. Lakini pia wanatengeneza madaftari, na kama unavyoona limeandikwa zero waste kwa sababu wana ule uchafu wa makaratasi wanaongeza thamani na kupatikana kitabu kama hiki ambacho hii ni recycle paper, lakini pia ameandika save trees. Ni kwa nini? Ubunifu huu wa hii kampuni ya Belta unachangia swala zima la utunzaji wa mazingira kwa nyanja nyingi sana. Kwanza, inapunguza utoaji wa hewa joto kwenye anga na hivyo kusababisha tabaka la ozone kuharibika. Kwa sababu gani? Tunapotumia karatasi zetu au magazeti yetu tumekwisha yachoma, tumekwisha yasoma, au kampuni za magazeti zimekwisha kutengeneza magazeti yamekwenda sokoni, yanayobaki badala ya kuchoma, kampuni hii inachukua yale magazeti na inakwenda kuyazalisha mara mbili na kuyageuza ule uchafu wa karatasi kuwa pesa. Kwa hiyo tunapotengeneza mazingira, tunaposema mazingira ni uchumi, ni kwa namna hii. Lile gazeti badala ya kulichoma na kuharibu mazingira linageuka kuwa pesa. Na kama mnavyofahamu, Ofisi ya Makamu wa Rais ni ofisi ambayo pamoja na kazi zingine inasimamia swala zima la utunzaji wa mazingira nchini. Kampuni hii ya Belta Waste Paper Recyclers inajihusisha na uchakataji wa takataka ambazo zinatokana na karatasi kwa kuziongezea thamani, kwa sababu kupitia kuongezea thamani takataka za karatasi wameweza kutengeneza bidhaa mbalimbali zikiwemo kalamu hizi, lakini na kwa kupitia kalamu hizi pia ambazo ni kalamu rafiki kwa mazingira, hapa juu ya kifuniko chake wameweka mbegu mbalimbali ambazo baada ya kutumia kalamu ikiisha, mbegu hizi unaweza ukapanda. Hapa tuna kalamu hizi hapa zimewekewa mbegu ya karoti na rozela. Ili sasa ukishamaliza kutumia kalamu hii, utachukua mbegu hii aidha ya rozela au ya karoti kulingana na kalamu gani umepata, utapanda, alafu kalamu hii itaoza.